Mheshimiwa Spika, nakushukuru na mimi nichangie kama ifuatavyo. Kwanza, ni muhimu ikaeleweka kwamba watu wanaokosoa jambo wana nia njema kuliko watu wanaoona jambo na kulichukulia kama lilivyo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tuna Watanzania wenzetu wako huko nje, wana akili nyingi sana pia, inawezekana kutuzidi hata sisi tuliokuwa huku ndani. Kwa ni muhimu sana Mheshimiwa Spika, kama taifa tukajenga utamaduni wa kuheshimu kila mchango wa Mtanzania, lakini vile vile tukauchuja pale ambapo tunaona hauna maslahi mapana kwa taifa. Hoja hazijibiwi kwa ukali, hoja zinajibiwa kwa upole.
Taarifa, Mheshimiwa Spika, taarifa. Taarifa.
Nani amesimama kwa ajili ya taarifa? Mheshimiwa Halima Mdee, kuna taarifa kwa Mheshimiwa Ummy Nderiananga.
Mheshimiwa Spika, napenda kumpa taarifa dada yangu Mheshimiwa Mdee kwamba hamna mchango ambao umedharauliwa au kupuuzwa, ila ambacho tuna mashaka nacho ni michango ambayo ni ya upotoshaji na tunaendelea kuelimishana katika eneo hilo. Asante.
Mheshimiwa Halima Mdee, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, taarifa ya kamati imesema kwamba makubaliano haya, kwa sababu tukipitisha kama bunge, manake yanaenda kuwa makubaliano ya kimataifa, yani sheria ya kimataifa inaenda kuwa international law. Sasa tunaambiwa makubaliano yanaweka msingi wa kisheria na si mkataba. Na sisi ndo tunazungumza hapa hapa kwamba kama msingi una mashaka, kama msingi una matobo, kama msingi hauna maslahi ya kitaifa, hiyo mikataba mnaosema tutaletewa hapa bungeni lazima iendane na hii sheria hapa. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, yani ni kama vile hii katiba ya Jamhuri ya Muungano hapa. Katiba ni msingi mama wa sheria zote. Haya makubaliano hapa, ndugu zangu, ndio msingi wa kitakachokuja. Nitatoa mfano. Scope, ibara ya 4 inasema scope of this agreement is to facilitate the implementation of areas of cooperation set out in Appendix 1 of this agreement. Appendix 1 ni sehemu pacha ya huu mkataba ama haya makubaliano. Appendix 1 ina phase mbili. Ina phase 1 na ina phase 2. Phase 1 inahusu yale magati ya bandarini ambayo pamoja na mambo mengine yanahusisha magati ambayo Tanzania tulikopa almost trilioni 1 kuyafanyia maboresho. Ndugu yetu wa TPA kwa haya maelezo anapewa terminal ya maboti na anapewa na terminal ya passengers, ya abiria. Hilo la kwanza. La pili, phase 2 inahusisha kudevelop, kumanage na kuoperate. Mind you, kwa sheria ya sasa hivi ya bandari ya 2014 majukumu haya, na kama tulivyofanya marekebisho mwaka 2019, majukumu haya ni ya bandari. Ndio tunasema kama nia ni njema, kwa nini aspect ya PPP isionekane kwenye makubaliano yanayokuja kwa sheria ya kimataifa? Makubaliano haya, bandari ni facilitator tu wa mazungumzo. Makubaliano haya hata umiliki wa ardhi bandari hajulikani yuko wapi. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema phase 2 development.
Mheshimiwa Halima, subiri, muda wako unalindwa. Waheshimiwa wabunge, kama nilivyosema, maana tuko hapa tunataka kujua vifungu vipi vina shida humu ndani. Umeeleza kuhusu scope of cooperation and implementing entities.
Ukasoma kifungu kidogo cha kwanza. Hebu kirejee tena.
Kidogo cha kwanza, si ndio phase 1 project?
Ndio ulioisoma. Irejee tu.
Nimesema development, management and operation of general cargo berth 1 to 4 and container terminal berth 5 to 6. Development Odo Wharf Terminal and passenger terminal of the Dar es Salaam port to be operated by TPA. These two ndo anapewa TPA cooperate kwa mujibu wa hii appendix.
Kwa hiyo kwa ulivyosoma umeanzia huku article 4, ukasoma sub article 1, ukatupeleka huku kwenye hapa mwisho hapa kwenye nini? Kwenye appendix 1. Umetueleza kwamba serikali ilishawekeza pesa trilioni zaidi ya 1 na hilo eneo ndilo analopewa huyu DP World. Hebu nieleweshe mimi hapo, anapewa kufanya nini? Kwa vifungu hivi tulivyo navyo mbele yetu, anapewa kufanya nini?
Mheshimiwa Spika, naomba unilindie muda wangu.
Unalindwa kabisa, usio na wasiwasi.
Nimesema hivi, Article 4 ni scope of cooperation, ambayo Article 4 inaenda sambamba na Appendix 1. Appendix 1 imeelezea maeneo ya ushirika, ambao katika Appendix 1 specific eneo, naomba niruhusu.
Nakusikiliza, umenisikia nimeongea? Nakusikiliza.
Kwa Appendix 1 katika 1, 2, 3 mpaka 7 kwenye Appendix 1 TPA amepewa namba 2. Ndio atakayo operate.
Sawa. Sasa twende. Hapo mimi nataka pale kwenye pesa ya Mtanzania ambayo, subiri kwanza, mimi sina kusikiliza, tunasikilizana kwa sababu jamani, leo sio michango ya kawaida humu ndani, ni michango kwa ajili ya hili azimio hili.
Pesa ya Mtanzania.
Mimi nisaidie jambo moja kwenye lile eneo ambalo pesa zimetumika za Mtanzania, si ndio? Hapa phase 1 projects, na wewe uko hapo, inasema hapa kwenye moja, development, management and operation. Hapo huku mwanzoni kwenye article 4 inasema the scope of this agreement is to facilitate the implementation of areas of the cooperation set out in Appendix 1 to this agreement. Cooperation between these two entities. Kama hivyo ndivyo, na yale maelezo ambayo umeyatoa mwenyewe kwamba serikali imeshawekeza pale. Kwa nini wewe, mimi nauliza ili nielewe, maana tunataka tujue vifungu gani tupitishe, vingine vipi tukatae. Kwa nini usifikiri lile eneo anaenda kwenye operation? Maana hapa yako mambo matatu. Kuna development, management and operation.
Mheshimiwa Spika, mimi siwezi kufikiria kwa niaba ya serikali kwa sababu
Sasa ngoja hapo hapo umemaliza vizuri. Ngoja niweke sasa vizuri hoja yangu ili nikupe muda uendelee kumalizia. Ndio maana waheshimiwa wabunge, sasa hivi tunatoa maoni yetu ili serikali yale ambayo wanaenda kuingia kwenye hiyo mikataba wakayatazame. Huu mkataba haujaweka msingi kwamba kwenye eneo hili la 0 mpaka berth sijui 7, huu mkataba hauwezi kusema anaenda kufanya nini pale, wala hausemi. Unaeleza maeneo ambayo anaweza kupelekwa, sio anapelekwa. Kwa nini anaweza kupelekwa? Kwa sababu kifungu cha 5 ambacho kimetajwa sana huko nje kimeweka misingi ya hayo. Ili waweze kukubaliana lazima wakubaliane kamoja kamoja, ambayo hawakubaliani anaweza kupewa mtu mwingine au akaendelea yeye mwenyewe TPA. Sasa Mheshimiwa Lima, nilitaka mimi mwenyewe nielewe vizuri, maana leo lazima tuongozane vizuri humu ndani. Nje mambo ni mengi. Nilitaka nielewe pale kwenye uwekezaji, na madamu umesema kwamba huwezi kujua serikali inapeleka wapi. Haya, endelea na mchango.